Unachukulia Mungu kama yuko mbele yako na wewe uko nyuma yake, unafuata hatua zake. Na mimi nimeshangaa Mungu ameendelea kutuambia maneno haya. Mwaka jana miongoni mwa mambo alituambia, alisema kwamba mkikubali niwaongoze, nitaifanya Zaburi ya 23 kuwa halisi kwenu. Kuongoza ni sawasawa pia na kuwa mbele, na kuongozwa ni sawasawa na kufuata. Kwa dhana ya kufuata bado ndio Mungu anaendelea kuizungumzia. Mwaka huu ameizungumzia zaidi, lakini mwaka jana alizungumzia pia. Na sasa ni wapi ambapo hatufaulu? Na ni nini kinafanya tusifaulu? Na nini tufanye tufaulu kufuata? Labda nitamani kwamba akili ya kila mmoja wetu ipate dhana sahihi ya neno kufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema mtu akinifuata. Haleluya. Alianza mtu mmoja. Alianza mtu mmoja akaja kwa Yesu akasema, mimi nitakufuata kila uendako. Haleluya. Akamwambia Yesu, nitakufuata kila uendako. Yesu akamjibu, mbweha wana mapango ya kwao, halafu na nini tena, na ndege wanavyo viota vyao, lakini mwana wa Adamu hana hata mahali pa kulaza kichwa. Ni kama anamwambia, wewe unayesema unanifuata, una hakika kwamba unaweza kwenda pamoja na mimi kwa maisha yanayoishi ambayo mwisho hujui tunakomea wapi. Ukifuata mbweha unajua mwisho ni pangoni mtafika. Haleluya. Ukifuata ndege unajua mwisho ni kwenye kiota mtafika. Sasa Yesu anasema, wewe unasema nataka kunifuata, mwana wa Adamu hata sehemu ya kulaza kichwa hana. Uko tayari? Haleluya. Mwingine naye akasema, mimi nitakufuata, lakini naomba niache nikazike kwanza baba yangu. Yaani huyu yuko tayari kumfuata Yesu, lakini endapo tu atapewa muda na Yesu akuishi na baba yake, amhudumie, azeeke, afe, amzike. Usifikiri anaposema acha nikamzike baba yake alikuwa amefariki. Hakuwa kwenye msiba, ila alikuwa anamaanisha sitakuwa na uwezo wa kufuata kwa sababu majukumu nayo mengi ya kumtunza mzazi wangu, na haya hayataniwezesha kukufuata. So, nipe muda nimalize kumtunza, akishafariki. Yaani ukisikia tu baba amekufa, nikimaliza msiba, mimi ni mwanafunzi wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu naye Yesu akamjibu akamwambia, acha wafu wazike wafu wao, wewe njoo unifuate. Haleluya. Halafu baada ya mazungumzo yote, Yesu akawaambia, mtu akitaka kunifuata jamani, ajikane mwenyewe, ajikane nafsi yake, aje abebe msalaba wa kwake, alafu anifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu mtasipojikana, kuna ndugu, kuna baba, kuna mama na kadhalika na kadhalika. Tabata kwa yuko tayari kuacha baba yake na mama yake na ndugu yake wa kiume na wa kike na nini na nini na nini. Asipokuwa naweza kuacha, huyo mtu hata nistahili wala hatakuwa na uwezo wa kunifuata mpaka awe ana uwezo wa kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja akakutana na ndugu fulani kwenye shughuli zao, walikuwa wanavua samaki.
Na sikio bahati mbaya, nadhani kwa ndio mpango wa Mungu huo. Jamani, hapo mmekutana na tatizo gani?
Mixer haitoi bwana. Hii mixer haitoi live. Yaani mixer imekata. Haifanyi kazi kabisa.
Pendwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia kwanza, akawasaidia. Akawaambia wekeni jarife lenu hapo, si nini, nyavu zenu hapo, kavue. Wakavua samaki wengi, yaani wakutamanisha. Siku hiyo kama ni biashara imekubali, katikati ya biashara imekubali, kama ni hela sasa ndio hiyo siku utakusanya. Yesu anasema acha mtumbwi, acha nyavu na hao samaki kupenda gawa, njoo unifuate. Ukishanifuata ukafanikiwa kunifuata, nitakufanya kwa mvuvi wa watu. Akawaambia nifuateni na mimi nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Bado naendelea kusema hiyo mifano ili ikiwezekana kwenye fahamu yetu tupate dhana ya kufuata Mungu. Haleluya. Naposema namfuata Mungu, ni nini kimo ndani ya kitu kinachoitwa kumfuata? Pengine tukijua vizuri dhana hiyo, tutaelewa tunaferi wapi na tutaelewa ni nini tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ameahidi, mwaka jana alituahidi akasema, mkifanikiwa nikawaongoza mkanifuata. Yaani ile kitu inaitwa Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani ya malisho mabichi unilaza, kando maji ya utulivu huniongoza. Kwenye bonde la mauti hata hivyo siwezi kuogopa, yuko pamoja na mimi. Oh, mara maadui wakinizunguka, mimi ndio Bwana kabisa ananiandalia meza na kula vizuri mbele ya maadui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu kinafurika, wema na Bwana. Yaani hayo maneno yote, mkifanikiwa mkafanikiwa kunifuata, nikawa mbele yenu na ninyi mkafuata hatua zangu vizuri. Yaani hayo mambo ya bonde la mauti, hayo mambo yasiye maadui nini, hayatakuwa shida. Nitakuwa mchungaji wenu na hakuna mtakachopungukiwa, lakini sharti mnaweza kunifuata. Ndipo nikaelewa siri ya kondoo. Miaka hii sijawahi kuona wafugaji wazuri wa kondoo, kwa sababu nadhani ukanda wetu hakuna ufugaji mkubwa wa kondoo. Lakini ukienda kwenye Biblia ukasoma vizuri ufugaji wa kondoo, utagundua kwamba kondoo kumbe huwa hawaswagwi kama mbuzi. Kondoo wenyewe mchungaji anatangulia mbele, halafu wao wanafanyaje? Wanafuata. Yesu akasema, mimi ni mchungaji mwema na kondoo wangu wanafahamu sauti yangu. Mchungaji mwema anachofanya, anafungua tu mlango wa lile zizi, halafu akitoka kondoo wanafanyaje? Wanafuata. Anaita tu kwa majina. Jamani, kondoo si ana mlio wake anaojua, wanaelewana na kondoo wake. Akishaita wanaelewa, mchungaji wetu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani akishaita vile ambavyo wanamuelewa huwa anawaita. Akishaita tu kondoo wote wanaelewa mchungaji wetu tayari. Alafu kondoo wote wanaanza kufuata nyuma ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji anawaongoza penye malisho, anawapeleka nje na kuwarudisha. Ndivyo Yesu anavyosema, anawaongoza. Na Zaburi ya 23 tunasema hivyo, kando ya maji ya utulivu ufanyaje? Uniongoza. Na kwenye malisho ya majani ya mabichi unilaza. Kondoo hawaswagwi, kondoo wanaongozwa. Ulize jirani yako, Maisha yako ni ya kuswagwa au ni ya kuongozwa? Maana kuna kondoo, yani ni kulazimisha, pita pita. Haleluya! Kumbe siri ya kondoo tangu asili, kuswagwa kondoo sio asili yao. Kondoo asili yao ni kuongozwa. Mchungaji wao anakuwa mbele yao, wanajua mchungaji wetu anakotupeleka. Anawapeleka kwenye maji, wanajua maji haya ametuchagulia mchungaji wetu, ndio salama, wanakunywa hayo. Anawapeleka kwenye malisho, wanajua malisho mazuri ni haya mchungaji wetu katuchagulia, wanaenda hapo ambapo muda wa kurudi nyumbani anawaongoza, wanarudi nyumbani tena, kwa sababu tumesema anawaongoza kwa kuwatoa na kuwarudisha. Halafu akasema mgeni hawamfuati kwa sababu sauti za wageni hawazijui. Jina la Yesu libarikiwe. Mgeni akija akajaribu kuigiza, akaita majina ya kondoo na kwanza apiti mlangoni, Yesu anasema nakwea penginepo. Halafu anaanza kuita, akiita hawaendi, hawajamjua, hawamzoei, hawajazoea sauti hiyo, hawamfuati. Anasema hawamfuati mgeni. Kumbe kondoo wanafuata. Kondoo hawaswagwi kutangulia kama mbuzi. Kondoo wanatanguliwa na wanafuata. Kwa mgeni hawamfuati hata kitanguliaje, kwa sababu sauti yake hawaijui. Mchungaji akitangulia wanamfuata kwa sababu sauti yake wanaijua. Anawapeleka na anawarudisha. Kwa ukienda Zaburi ya 23 anaongea jambo hilo. Anasema kando ya maji ya utulivu huniongoza, unihuisha na kuniongoza, unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Naam, hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu yeye yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo art ya kufuata, the art of following, hiyo sanaa ya kufuata, hiyo taaluma ya kufuata, ujuzi wa kufuata, hiyo dhana nzima ya kufuata, ili tuweze kufanikiwa tunahitaji kuielewa ya kufuata Mungu. Haleluya. Yesu ametoa mifano hiyo ya kufuata mingi mingi sana. Nifuateni, nitawafanya wavuvi wa watu. Anayetaka unifuata jikane. Haleluya. Acha wafu wazike wafu wao, wewe njoo nifuate. Anayetaka kunifuata na yaani kuna maneno mengi ya kufuata. Sasa Biblia inasema katika kitabu hiki cha Hesabu sura 14, tofauti iliyotokea kati ya watu 10 na waliosalia wawili ilikuwa kwenye kufuata. Sura ya 14 Hesabu mstari wa 20 mpaka wa 25 anasema, Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa, lakini hakika yangu niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu hao watu hao wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, na pamoja na hao wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikia sauti yangu. Sasa unaweza kuhusianisha kusikia sauti na kufuata. Kondoo wanaisikia sauti ya mchungaji halafu wanamfuata. Sasa kushindwa kufuata kunaanzisha na kunazaliwa kwenye kushindwa kusikia sauti. Haleluya! Hawakuisikiza sauti yangu, Hakika yangu hawataiona hiyo nchi iliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote. Hili neno ameniandama maana yake amenifuata. Na mnakumbuka tulianza kule mwanzoni na ishu ya Elia na Elisha, ilikuwa ni kufuata kule kule tunaita kufuata, na ndicho ambacho Mungu amekiongea mara nyingi, anahitaji tumfuate, tuelewe, tujue hili jambo linaloitwa kumfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio yote yamelala humo ndani kwenye kufuata, kwenye kufuata Mungu. Mafanikio yamelala humo. Bwana wetu Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kusikiliza, mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Basi Mwamaleki na Mkanaani wakaa katika bonde. Kesho geukeni mkaende jangwani kwa njia iendayo bahari ya Shamu. Inaishia hapo. Kwa njia iendayo bahari ya Shamu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Mungu, hii story inaanzia maneno aliongea baada ya maombi ya Musa. Musa alikuwa amekuja mbele za Bwana kuombea msamaha watu, kwa sababu Mungu alikuwa ametaka awaue. Kwenye tusome maandiko Mungu alipoanzia. Mstari wa 11 unasema hivi: Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawatanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Mungu amesema hawa nawaua. Kwa nini Mungu anataka kuwaua? Aliwatuma viongozi wao watu 12 ambao Biblia imewaita vichwa vya makabila yao, waende wakapeleleze nchi ambayo wanakwenda kuirithi. Wakaenda kutokea kaskazini mpaka kusini, wakatembelea nchi yote, wakaiona na wakaleta taarifa nzuri na kila kitu. Lakini kuna maboma, kuna watu wako wenye nguvu, kuna majeshi yana nguvu kuliko ya kwetu. Wakaongea moya maneno hayo. Lakini wale watu 10 waliotoa taarifa hiyo wakasababisha mkutano mzima wana wa Israeli kavunjika moyo, imani kaisha wote. Wakaona kumbe tunafia hapa. Wakalia sana usiku ule, wakalia sana, watu wakalia, wanaume kwa wanawake, wakalia, wakamwambia Musa, kwa nini umetuleta huku? Wakalia sana sana sana. Watu wawili, Yoshua na Caleb, na Caleb ndiye alikuwa msemaji zaidi, wakasema ikiwa Bwana ametufurahia hii nchi hii, twende tukaitamalaki. Haleluya! Kwa sababu hakika twaweza kushinda. Mungu alichukia sana yale maneno. Wakasema wameona tu mapanzi na si kwa kweli ni mapanzi na maneno mengine kama yale. Mungu akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akakasirika, akamwambia Musa, nataka wote hawa niwaue wote, niwafutilie mbali, Niwaondolee urithi wao kwa sababu wamenidharau. Watu hawa watanidharau mpaka lini? Wasiniamini mpaka lini? Nataka niwaue wote, alafu kutoka kwako nizalishe taifa lingine lenye nguvu kuliko wao. Musa akawaombea kweli kweli, kawaombea kweli kweli. Sasa hayo tuliosoma ni majibu Mungu anamjibu Musa baada ya hayo maombi. Mungu anasema hivi. Mungu anasema, nimewasamehe kwa neno lako, nimewasamehe kama ulivyosema, lakini hakika yangu kama niishivyo, na tena dunia hii, na tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hao wote ambao wameona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, na pamoja na wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu, hakika yangu hawataiona hiyo nchi niwapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema isipokuwa Kalebu mtumishi wangu mwenye roho tofauti, mwenye roho nyingine ndani mwake, aliyeniandama kwa moyo wake wote, huyo ndiye atakayeiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe wana wa Israeli Mungu alichokuwa anatafuta kwao wakati anawatuma watu 12 kupeleleza, si kwamba alikuwa hajui wataona majitu makubwa kuliko wao na ngome kubwa na silaha kubwa kuliko za kwao. Alikuwa anajua wataona. Alichokuwa anatafuta kwao ni uwezo wa kumfuata yeye bila kujalisha wanachokiona. Si kwamba alikuwa wasipoenda kupeleleza kwanza hata wapa nchi. Alikuwa na uwezo wa kufanya wapiga maadui wale bila hata kwenda kupeleleza kwanza, lakini alitaka kupima uwezo wao wa kumfuata ili awarithishe nchi, awarithishe maziwa na asali, awape nyumba wasizojenga, awape miji ile wasioijenga, awape ustawi wote, ile nchi njema ambayo inatiririka maji yake yanatiririka katika milima. Bwana Yesu asifiwe. Anasema inafukuta shaba, mawe yake ni chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hiyo nchi ili kuwapa lazima watestiwe kama wanaweza kumfuata. Na ndicho nilichowaambia jana kwamba kusamehewa ni jambo lingine na kwenda kwenye maziwa na asali nalo ni jambo. Haleluya. Akasema kwa hilo tu kusamehe nimewasamehe, ila maziwa na asali hawapati. Ile nchi inayofukuta shaba hawatapata. Ile nchi ya makomamanga na mazabibu na matunda ya kila aina hawatapata. Nilikuwa niwaue, lakini nimewasamehe. Kwa nikasema Mungu anahitaji atupe ufahamu na sisi tudhamirie kuwa nao, wa kutoka kwenye level ya kufahamu tumeokoka, tumesamehewa dhambi, tufike level ya kuelewa baada ya kusamehewa dhambi ni maisha gani yanafuata. Wengi tukishajua tumeokoka, tumesamehewa dhambi, tunapoteza ufahamu wa maisha yanayotakiwa kufuata baada ya msamaha wa dhambi. Ni kitu kimoja tunaendelea kukumbuka, nimeokoka, nimesamehewa dhambi, lakini mengine tunajifunza tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nimewasamehe, lakini kama niishivyo, Ile nchi hawataingia. Ataingia mtu kwa sifa ya namna ambavyo ameweza kunifuata. Ibrahim kubarikiwa kwake kulitokana na kumfuata. Alipoambiwa twende nikuonyeshe nchi bila kuitaja, Ibrahim akaweza kufuata, anaenda naenda mpaka Mungu alipomwambia ni hapa umefika. Na alipofika, kitu cha kwanza akajenga madhabahu. Haleluya, haleluya. Jana ikawa nasema kuna watu maisha yao na madhabahu yako mbali mno. Uchumi wao na madhabahu viko mbali mno. Haleluya. Fedha zao na madhabahu viko mbali mno. Kazi zao na madhabahu viko mbali mno. Ibrahim alipofika tu hajaanza kufanya kazi yoyote, hajaanza kujuana na yeyote, hajaanza kupata chochote, alianzia kwenye madhabahu. Kwa hiyo Ibrahimu akamfuata Bwana. Henok akamfuata Bwana. Elisha akamfuata Eliya. Haleluya. Daudi akamfuata Bwana. Watu wengi walimfuata Bwana, ndio ilikuwa siri yao. Lakini kufuata ni nini? Mungu atusaidie hilo. Yaani Mungu aliingize ndani mwetu tujue kufuata. Tunapoteza kwenye eneo hili linaloitwa kufuata. Kumfuata Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema, akasema hao hawataiona kwa sababu wamenidharau na hawataona nchi ambayo nimeahidia baba zao. Lakini akasema Caleb mtumishi wangu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, huyo nitamleta mpaka nchi hiyo aliyoingia. Maana yake ile nchi aliyokwenda kuipeleleza. Yalileta taarifa vizuri sana kule wanakaa wana wa Anaki kule maeneo yalikuwa yanaitwa Mamre, ndio Hebron. Haleluya. Ilikuwa inaitwa Kiriath Arba. Na Arba alikuwa ni mmoja wa majitu makubwa wana wa Anaki, na ndiye alikuwa mkuu wa eneo lile. Akasema huyu mimi nitampiga, huyu mimi nitamshinda, na nchi hii nitaichukua kama Bwana ananifurahia, haya majitu nayaondoa. Haleluya. Wakati mwingine tunashindwa kumfuata Bwana kwa hofu za vitu vidogo vidogo. Haleluya. Tunaogopa vitu vingi ambavyo hata sio majitu, havina hata hadhi ya kuitwa majitu, vimitihani vidogo vidogo tu. Tunashindwa kumfuata Bwana visababu vidogo vidogo tu, tunashindwa kulifuata neno lake, tunashindwa kufuata taratibu zake, tunashindwa kuishi kwenye kanuni zake. Kila kitu Mungu ana kanuni zake. Kuabudiwa ana kanuni zake za namna ya kuabudiwa. Haleluya. Sadaka ana kanuni zake, ndoa ana kanuni zake, fedha ana kanuni zake, uchumi ana kanuni zake. Yani hakuna hata mahusiano, urafiki na watu wengine ana kanuni zake, upako ana kanuni zake, huduma ana kanuni zake. Na tunatakiwa kujua kumfuata Mungu kwa kanuni zake kwa kila kitu, kila kitu cha kimungu na kila matokeo ya kimungu tunataka kuyaona yana kanuni zake za kitu hicho. Kanuni za Mungu za fedha sio kanuni za Mungu za ndoa, ni vitu vili tofauti. Kanuni za Mungu za kihuduma ni tofauti na kanuni za Mungu za nini? Za mahusiano na watu. Haleluya. Kila kitu cha kimungu kina kanuni yake. Na sisi tunataka kila vitu vyote tuvifanye mchanganyiko mchanganyiko. Vitu vyote tuvichanganye changanye tu, tuchanganye changanye, halafu tufanikiwe.
Hatuwezi kufanikiwa hivyo. Kila jambo lina namna yake, lina kanuni yake ya kimungu, na zote ziko kwenye neno lake, zote ziko kwenye Biblia, zote ukishindwa kuelewa Biblia, zote zimo ndani ya Roho Mtakatifu. Ukijaribu kujifunza kutembea na Roho Mtakatifu utazijua zote. Roho atakufundisha, atakuongoza, atakuelekeza, na zote ziko kanisani. Ukishindwa kuelewa Biblia, ukashindwa kumwelewa Mtakatifu, hutashindwa kumwelewa hata mchungaji na mafundisho yanayofundishwa. Haleluya. Zote zimo ndani ya kanisa, zimo ndani ya mafundisho ya kanisa. Haleluya. Kanuni zote zimo ambazo zaweza zikamfanya mtu akamfuata Mungu na Mungu akamfurahia, akaishi na akafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ninaomba hilo neno kufuata, Mungu atusaidie tuliombe. Tumwambie Mungu nisaidie kuweza kukufuata. Tuliombe kanisa letu liweze kujua kumfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe maamuzi ya kudhamiria kumfuata Mungu maisha yote. Biblia inatupa vitu ambavyo si hadithi za kutumia kuhubiri. Unajua ukiona story ya namna alivyoishi Yona unaona ni mahubiri, lakini ile ni uhalisia wa maisha. Yona alishindwa kumfuata Mungu na matokeo yakawa yale. Haleluya. Tukisoma habari ya Danieli, habari ya kina nani wale waliokuwa pamoja naye kule Babeli, ile ilikuwa ni kufuata Mungu kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio maandiko ya kutusaidia kuhubiriana na kutunga nyimbo, yaani ya kutusaidia kuona watu wakimfuata Mungu nini kinakuwa matokeo, na watu wasipomfuata Mungu nini kinakuwa matokeo. Halafu tumwambie Mungu akili yetu ifunguke. Unajua tunaona vitu halafu tunaona kama havihusiani na sisi. Tunasema kabisa Yona hakumfuata Mungu na matokeo tunaona. Halafu na sisi tunaanza kuishi kama Yona, na halafu hatujadhani kama yale ya Yona hayatuhusu. Tunasoma mambo ya Anania na Safira, tunaona jinsi ya kumfuata Mungu na nini ilikuwa matokeo. Halafu tunaacha kando, tunadhani yale ni ya Anania na Safira, na sisi tunaanza kuishi maisha yale yale, tunadhani haitatupata. Jamani, mnaelewa ninachohubiri? Tunasoma Daudi alimfuata Mungu na nini kilikuwa matokeo, halafu nadhani ni story tu ya kuhubiria na kutungia nyimbo. Hatujui kwamba yale ni maisha Mungu anatuambia watu wakinifuata matokeo ni haya. Tunasoma Sulemani, kipindi kifupi cha maisha yake aliyomfuata Mungu, nini kilitokea, na kipindi kilichofuata cha mwishoni alichoacha kumfuata Mungu, nini kilitokea? Alafu tunasoma kama story, alafu tunaanza kuishi maisha kama yale ya Sulemani aliyoishi baada ya kuacha kumfuata Mungu, na halafu nadhani hakuna kitakachotokea. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atusaidie kwa njia kubwa ya ulimwengu wa roho kabisa, kutokea badiliko kubwa. Mimi sijui kama naongea kitu ambacho watu wanakielewa ninachoongea. Mnaelewa ninachokitafuta, ninachojaribu kukielezea? Naomba tusimame, twende tuombe Mungu, tuliombee kanisa letu, tuiombee huduma yetu, tuombee maisha yetu. Mungu atujalie kumfuata.